This is KTN News.
Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Hali ya taharuki ya kisiasa ingali imetanda mjini Murang'a kufuatia makabiliano makali baina ya wafuasi wa gavana wa jimbo hilo Mwangi wa Iria na polisi kwa upande mmoja dhidi ya wafuasi wa mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau, makabiliano ambayo yameingia siku yake ya pili hii leo baada ya kuanza jana. Vuta nikuvute ilianza baada ya gavana Mwangi wa Iria kusemekana kuagiza kufanywa ukarabati wa dharura kwenye uwanja wa Mumbi, eneo ambalo mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau alikuwa tayari amekabidhiwa kutumiwa wikendi ijayo kwa uzinduzi wa manifesto yake. Hii ni baada ya gavana huyo kutoa uwanja wa michezo wa Ihura ambao awali Kamau alitaka kuutumia kwa shughuli hiyo.
Kaunti ya serikali ya Murang'a County na iko na mpango ya kujenga viwanja zote za kaunti ya Murang'a. Na kama saa hii wakati kuna mvua ndio ile wakati mzuri sana ya kujenga viwanja. Na ndio naona maana viwanja zimeanza kutengenezwa kama wakati kama huyu. Wakati kulikuwa na jua hakujatengenezwa.
Baadaye kidogo, mtazamaji, tutawasiliana kwa njia ya moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu Carol Nderi ili atuarifu na kinachojiri kutoka katika eneo hilo, yani kwenye siasa hii ya Murang'a. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, Jaji Mkuu David Maraga amesisitiza kuwa idara ya mahakama itashughulikia kesi zinazowasilishwa kwake haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na tatizo la mirundiko ya kesi mahakamani. Akizungumza katika mahakama ya Bungoma, Maraga amesema kuwa idara ya mahakama itawatoa mahakimu zaidi mahali ambapo kuna kesi nyingi. Maraga yuko katika ziara ya kujifahamisha kuhusu utendakazi wa mahakama kote nchini.
Told you we have had very fruitful discussions regarding building more courts in this county, and we are happy that he has offered us pieces of land. All that we'll now require to do is to have title to those pieces of land and build courts. As regards devolution, as we all know, devolution is one of the great pillars in our constitution. Devolution, we as a court, we have defended it, and we will continue defending it because that's what the constitution requires us to do. That's what the constitution requires us to do, so we will continue defending it and ensure that the people in the grassroots receive services that they require from the county government, and those which are offered by the central government are offered. So we are happy to do that, and we have no problem whatsoever with that. Thank you very much.
Mr. Maraga, we noticed when we were at the court, any institution from a government institution usually raise a flag during working days, but there the flag we not see. What is your position?
I didn't even see that. You okay.
Yeah.
We'll find out what's happening there.
Yeah.
Yeah. Okay.
Maybe Chief Justice, you're in Western Kenya and you've been in other parts of the country. During your tour, maybe what are you willing to
What am I interested in? Yes, the tour is we came to open Bungoma Court, yes, which we did yesterday. And in the course of doing that, we are making impromptu visits to some courts nearby to find out how the wananchi are being served. So that's normal, and we'll do that as frequently as we can. Yeah. I have already addressed that. The staff are somewhere for a seminar, which was organized, which is fine, and they gave notice to the public. Yeah, thank you.
There is always a duty magistrate on
Yeah.
We have addressed that. Yeah, okay. Thank you.
Na mtazamaji, ziara hiyo ilikuwa inafanyika katika maeneo ya magharibi mwa Kenya ambapo vilevile mahakama mpya iliweza kufunguliwa ama iliweza kufungulia mahakama mpya katika kaunti ya Bungoma. Kama nilivyokuarifu hapo awali, turejelee ile taarifa yetu kutoka sehemu ya Murang'a kule ambako kulikuwa na hali ya taharuki mapema kuanzia jana na imeendelea hadi leo. Na hivi sasa mtazamaji, basi naungana na mwanahabari ambaye yuko maeneo hayo ya kati ya Kenya na kutuarifu na mengi zaidi kinachoendelea hivi sasa. Carol Nderi, nadhani unatupata vyema kabisa.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu, bila shaka na kupata barabara. Natumai kwamba pia vilevile unaweza kunipata vizuri kutoka eneo hili la kati. Na bila shaka siasa katika kaunti ya Murang'a zimetokota kabisa, ni kana kwamba wanasiasa hawa wawili wanapimana misuli, kwa upande mmoja gavana Mwangi wa Iria na upande mwingine mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau. Jamleck ambaye tayari ameshatangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana, na wakati huo huo Mwangi wa Iria pia akisema kwamba yuko tayari kukitetea kiti chake au kubaki kwenye kiti hicho cha ugavana. Na hali ya vuta ni kuvuta inaonekana katika kaunti hiyo. Bila shaka wengi wanajua kwamba ni wanasiasa hao wawili ambao wanakwaruzana. Na Manzu, si mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kushuhudiwa katika kaunti ya Murang'a. Majuzi tu kulikuwa na maandamano ya kupinga kile ambacho kilidaiwa kuwa ni ununuzi ambao uko na hali ya mushkil wa ardhi, kwamba serikali ya kaunti ya Murang'a ilikuwa imenunua kipande cha ardhi kwa pesa ambazo hazikustahili, yani kama kana kwamba kulikuwa na ufujaji wa pesa, na maandamano hayo yakawa yanapinga tukio hilo vikali, wengine wakihisi kwamba huenda Jamleck Kamau ndiye alikuwa amepanga maandamano hayo. Basi ni mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika kaunti ya Murang'a, na hivi kwamba Jamleck Kamau alikuwa ametangaza kwamba angependa sana kuwasilisha manifesto yake au kuwaeleza watu wa Murang'a ni nini ambacho angependa kuwafanyia kama gavana. Na leo alikuwa ameandika barua kwa serikali ya kaunti ya Murang'a akitaka kufanya hafla hiyo katika uwanja wa General Ihura. Lakini kwa yeye mwenyewe anasema kwamba serikali ikapuuza, haikujibu ile barua, na ndiposa akatangaza basi atafanya hafla hiyo katika uwanja wa Mumbi. Na sasa maandamano ambayo yameshuhudiwa yanatokana na kwamba serikali ya kaunti ya Murang'a chini ya usimamizi wa gavana Mwangi wa Iria eti kwamba waliamuru ukarabati wa dharura katika uwanja huo ambao Kamau alikuwa amesema atafanyia hafla yake ya kutangaza au kueleza manifesto yake. Mwenzangu Job Weru ni mwandishi wa gazeti la The Standard, tunafanya kazi naye hapa katika eneo la kati, na amekuwa pia vile vile akiangazia sana masuala katika kaunti ya Murang'a. Job Weru, asante sana kwa kujiunga Mbiu ya KTN, KTN News. Mwandishi wa gazeti la The Standard, umeona mambo ambayo yanafanyika katika kaunti ya Murang'a, una maoni gani kuhusu hali ya kuvuta ni kuvute? Wanapimana misuli kweli, kama ndume wawili wanakwaruzana pale.
Kweli. Sasa inaonekana kweli Murang'a si ile tulikuwa tunajua, na inaturudisha ile miaka ilikuwa ya Bwana Kamotho marehemu na wale wengine walikuwa na no, wanapigania viti fulani huko, lakini sasa mambo ile imerudia Murang'a, inaonekana sasa ndume ni wawili. Hatufai kusema ndume ni wawili juu kuna wengine nao bado wanapigania hii kiti ya ugavana, lakini sasa inaonekana sasa hawa wawili ndio wale tunasema farasi ni wawili. Hivi leo kuna mambo imetokea. Bwana Jamleck Kamau MP wa Kigumo alikuwa ame approach county government ndio aweze kutumia uwanja wa General Ihura, lakini sasa county government haikumrudishia barua imwambie kama ataitumia ama hataitumia. Na so vile kuliendelea, alienda akaona akaenda kwa polisi akapata barua idhini ya kutumia Mobi grounds, lakini saa 10 usiku kulingana na zile ripoti tunapata ni kuwa kuna vijana walipelekwa huko wakamwaga ile manyua na walikuwa na nyasi Mombi ground, walikuwa wanataka ati kupanda nyasi, nikawa wanataka kuirehabilitate. Na sasa hapo ndio polisi walienda na wakawafurusha. Kulikuwa na vita kiasi, lakini hali ya tulivu ilirudia baadaye.
Na masaibu ambayo amekuwa akimwandama Gavana Mwangi wa Iria, tumemwona akihitajika kule EACC kujibu mashtaka ya ufisadi au madai ya ufisadi kujitetea. Kulikuwa na mswada wa kutaka kumng'atua, kwa bahati yake au bahati yake nzuri kama vile Gavana Nderitu Gachagua aliweza, Seneti iliweza kumtetea na hakung'atuliwa kutoka mamlaka yake kama gavana wa kaunti ya Murang'a. Masaibu yanayomwandama Gavana Mwangi wa Iria hajaanza sasa, una yapi ya kusema?
Wele, kuna madai ilikuwa na bado hata saizi na by the way, Bwana Kamau amekuwa akimshutumu sana Bwana Governor Mwangi wa Iria. Ndio nasema mambo kama alinunulia watu sweet potato vines, kuna mambo masuala ya barabara na mambo ingine ya maji, iko masuala mingi sana na bado sidhani imetatuliwa bado. Na so hapa venye inaonekana ni kuwa Bwana Jamleck Kamau hiyo ndio tu atatumia akifanya kampeni zake. Kuna wakati mwingine like miezi 2-3 iliyopita Bwana Kamau alikuwa na Thanksgiving ceremony ile kuambia watu wake wa Kigumo ni asante sana, nimekuwa mmenichagua kwa miaka 10. Lakini sasa Mwangi wa Iria naye alikuwa amemwambia ukienda kuongea juu ya development programs zangu nitaingia huko na nitavuruga hiyo mkutano. Na so sasa hiyo mambo imeanza kujirudia. Sasa alikuwa hakupewa idhini ya kutumia ile uwanja, akanyimwa ile ingine, na sasa inakaa sijui tuta expect nini siku ya Jumaa.
Hasa wakati huu ambapo kipindi cha siasa kinaelekea, bila shaka siasa zitaendelea kutokota, kutakuwa na kile ambacho tunasema joto la kisiasa litaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Murang'a. Ndivyo mambo yako kule Murang'a na sehemu nyingi hapa katika eneo la kati. Kipindi kinawadia cha au msimu huo wa uchaguzi wa mwaka 2017, mambo yataendelea kushuhudiwa, lakini kwa sasa ndivyo mambo yako katika kaunti ya Murang'a. Jamleck Kamau upande mmoja na Mwangi wa Iria upande mwingine wakikwaruzana kabisa, lakini wanasema kuna umuhimu wa demokrasia, kuna umuhimu wa mtu kujieleza na kutangaza azma yake. Vile vile wengine bila shaka wangependa au watataka sana kiti hicho cha ugavana na wataendelea kujitokeza. Na kutoka hapa katika eneo la kati tutaendelea kukupasha yote yanayochipuka. Manzu.
Asante sana Carol Nderi kwa taarifa hiyo ambayo umeweza kutuletea moja kwa moja kutoka eneo la kati kuhusiana na siasa inayoendelea hii katika kaunti ya Murang'a. Hali ya taharuki ilikuwepo kuanzia jana hadi leo asubuhi, lakini kama anavyoelezea mwanahabari mwenzetu hapo ni kana kwamba hali hiyo imetulia kwa sasa, lakini tutasubiri tu kufuatilia hali ya mkutano ambayo imeandaliwa itakavyokuwa. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i amesikitika kuwa wanafunzi waliokuwa wakiiba mitihani na kupata alama nzuri kama zile za A ndio huenda katika vyuo vikuu na kulemewa na baadhi ya taaluma ambazo wanakwenda kuzisomea. Akizungumza katika chuo cha walimu cha Kiganjo katika hafla ya kuchangisha fedha, waziri huyo alisema kuwa sasa mikakati ya kuzuia wizi wa mitihani itahakikisha kuwa matukio haya ya wanafunzi katika vyuo vikuu kutupiliwa mbali mafunzo waliosajiliwa kusomea hayatakuwepo tena. Vilevile Matiang'i amewatahadharisha walimu wakuu katika shule za upili dhidi ya kupokea pesa kutoka kwa wazazi ili wawatafutie nafasi katika shule za upili. Ameongezea kusema wananuia kubadilisha mtaala utakaotumika katika vyuo vikuu vya walimu kwa sababu ya wanataka wanafunzi kuwafunza kumradhi walimu mambo ya kisasa yanayooana na matakwa ya karne hii na wala si kutegemea mitaala ambayo iliyobuniwa miaka mingi iliyopita.
As a country, we cannot afford to go back and live the way we have lived before, where we set exams and leak them, where children get fraudulent grades that they have actually not earned. And what you do not know is this, and let me break this to you today. You need to understand the actual effect of this nonsense over the years. Because we've had children admitted to courses and programs in the university and they cannot complete even the first year because they did not qualify to go into those programs in the first place. And we've constantly kept doing this, where you see schools are announcing 200 A's, and 150 A's. I want to see them this year. Yes. Yeah. I would like to see those 300 A's this year, where they will be from.
Let's be honest one with another. We are destroying our children. And let us now stand firm and be together and work on this together as people who love their children. God has blessed us with children and He wants us to raise them up responsibly. We cannot be, as adults, parents or teachers, the ones who are teaching our children fraud, so that we tell them you can cut corners and you can get a grade that you do not deserve. We have to be honest, and that is why the government can assure you that we will have a credible exam in 2016, and we will follow this process meticulously even through the process of marking, so that we ensure that we have credible exams and we have reliable scores, as it were. No parent should pay any admission fees in a public school for a standard 1 child. No parent should be asked to pay admission fees. And those of you who are here, my colleagues, and I want to ask the county directors, particularly, and the sub-county directors, when our parents are complaining, when our parents are stressed by this, it means we need to do more listening, we need to do more engagement with them. And I would like to know, because it is illegal. The Basic Education Act says it's illegal. Our constitution is very clear it's illegal. So I don't understand how anybody would ask a parent of a standard 1 kid to pay 20,000 shillings or to pay 10,000 shillings to be admitted to standard 1 in a public school. We are in the era of free primary education. So I want to ask any parents who are being asked to pay admission fees in public schools in standard 1 to let us know.
Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ametoa makataa ya saa 24 kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kumwomba msamaha kwa madai ya kumhusisha na kupotea kwa Kathleen Nduku, huyu akiwa ni mwanaye naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Bernard Kiala. La sivyo atamshtaki kwa kumharibia jina. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Ubabe wa kisiasa kati ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka haujakuwa jambo geni na hata kusababisha gavana Mutua kuzindua rasmi vuguvugu lake la maendeleo Chapchap. Tofauti hizo sasa zimechukua mkondo mpya baada ya gavana Mutua.